Moving on, more than 600 families from Budalangi, Busia County will be forced to spend the night in the cold or seek alternatives after being displaced by raging floods following the ongoing heavy rains. Businessmen and women from the area are also counting losses as the area's market is marooned by the waters, rendering it unusable. Similar occurrences have been witnessed in Tana Delta, Tana River County, where residents of 11 villages are staring at a pending calamity and might be evacuated to safer grounds. As Alan Ochanda reports, the watermelon dealers are counting huge losses due to the increased cost of transport.
The situation on this road that leads to Mau Mau Shopping Center in Budalangi, Busia County. 90% of the market has been submerged in the flood waters, interfering with activities at the otherwise busy place. Business persons counting losses.
Mau Mau imekuwa na wafanyabiashara 78, wale ambao walikuwa wanafanya biashara zile kubwa kubwa, na kando na zile ndogo ndogo zile za kila siku za nyanya, sukuma, miwa, nini hizo kama haujaweka. So unaweza ona ya kwamba imekuwa soko kubwa lenye limetegemea, watu wamelitegemea na familia nyingi, lakini kwa sababu ya mafuriko watu wamepoteza kazi, mapato na hata maisha.
The flooding menace is not a new phenomenon in Budalangi, and whenever it rains, water stagnates, mixing with waters from the neighboring rivers whenever their banks burst, and its proximity to Lake Victoria worsens the situation. Residential areas haven't been spared either. Petro Ndato's home has been affected, and his two wives have been forced to seek refuge in a safer place. Other residents too pained by the current state of their homes.
Hata sasa hivi venye naongea, nimetuma wenzangu ambao ni bibi wa kwangu, wameenda sehemu ambao ni marelative ambao naweza kaenda wakafanya wakikaa kule. Mimi nimebaki bomani, kwa maana hizo nyumba zangu zote, mimi nina bibi wawili, ambapo hizo nyumba zote zimezingirwa na maji, na nimebaki kama nimesubiri hapo mahali nikingoja ni wapi ambapo naweza nikaenda.
Wangu nilihama 2018 tukaenda kwa kambi, hadi kwa sasa maji hajaisha kwa nyumba yangu. Nyumba yenyewe ilianguka, ukienda pale unaweza kuzama, hauwezi hata kusimama mahali pale. Hadi kwa wakati huu majirani tu ndio wametusaidia nyumba, tunaishi pale.
The waters mixing with waste from latrines that dot the area, according to residents, poses health risks and are worried they may contract diseases. As Budalangi grapples with the seasonal menace, Tana River is crying too. Locals, business persons and farmers alike are counting losses. Watermelon farming and business is the area's main economic activity, and the turn of events is a nightmare to them as roads have been marooned by the waters, rendering them impassable, thus the perishable fruits going bad.
Boti ikienda na 20 liter, ikirudi wanaweka 20 liter. Sasa trip moja inaenda na 40. Sababu hata hii haina makosa, sababu saa hii ukitoka bila mzigo utoke kule bandarini uje shambani unaenda na 1.5 2 hours. Akienda na mzigo anaenda 4 hours. So itakuwa ni kazi ngumu tunafanya.
11 villages have been marooned by the flood waters, and residents may be evacuated to safer grounds as they call on the government to urgently intervene.
Tunaomba NYS, tunaomba jeshi, tunaomba KWS, tunaomba Red Cross waje wasaidia wakulima, hii mali ifike sokoni, at least kila mtu aregeshe ile gharama aliyoingia.
Many parts of the country continue witnessing high rainfall. The weatherman warns that counties like Busia will get more rain, and thus everyone must be cautious. Alan Ochanda, KTN News.
To the health sector now, where health workers